Tunasikia watoto ni taifa la kesho, watoto ni viongozi wa kesho, watoto ni kanisa la kesho, watoto ni nguvu ya kanisa ya kesho, ni nguvu ya taifa la kesho, ni wazazi wa kesho. Tunaweza kuongezea kuwa ni mapadre wa kesho, ni masista wa kesho, ni mabilionia wa kesho, ni watu watatuzi wa matatizo ya kijamii wa kesho. Yaani kila kilichopo ndani ya mtoto wako na kinachofanyika sasa iwe ni mambo ya kesho, au mambo yanaweza kugeuzwa kuwa ni mambo ya siasa, mambo ya kijamii, mambo ya kiroho, mambo ya kiuchumi, ambayo ni vitu ambavyo tunavyo, lakini mtoto anakutana na picha kama hiyo, jinsi anavyokuwa na jinsi anavyoona kwa macho ya nyama, jinsi ulimwengu unavyochukua sura mpya na kuiacha ya zamani. Haya yote watoto wetu hawa ndio wahusika wa kesho. Hebu mwangalie mtoto ale jirani yako, kama una mtoto hapo. Mwangalie alafu mtazame wa kwako, awe hapa au asiwe hapa. Wewe mtafakari tu, alafu vuta hisia kuwa yeye ni kesho. Huyo mtoto ni kesho yako. Na apendi mambo ya kimungu. Ni kesho ya jamii yako, ni kesho ya kanisa lako, ni kesho ya taifa lako, ni kesho ya uzee wako. Jaribu kuangalia, tutafsiri tu. Unaonaje? Je, hiyo kesho ikoje? Hebu tafakari tu. Kama unaona kesho ya binti wako, kesho ya kijana wako, kesho ya watoto wako, hebu jaribu kuangalia, unajifunza nini kwa jambo hilo? Nimeona tofauti kubwa ya malezi ya watoto kati ya wazazi wa zamani na wazazi wa sasa. Wapendwa katika Kristo, msifu Yesu Kristo. Ngine nafikiria hapo nasinzia sinzia tu. Nataka tuingie kwenye mada nzuri ambayo itatusaidia sasa kujua kesho yako. Kuanzia sasa ndio maana nimeanza kuambia angalia mtoto wako hapo au pembeni. Alafu jaribu kujitathmini, hivi na kesho kweli? Hivi kesho yangu ipo nzuri kweli? Kwa hiyo tuna changamoto nyingi wapendwa katika Kristo. Zamani ndio wametusaidia sana wazazi wetu kuiona leo ya leo, kuifikia leo ya leo. Wamefika hapo kwa sababu wazazi wako, baba aliyoko hapa, mama aliyoko hapa, ni mzazi wako amekufikisha ukaiona siku ya leo, na ni baraka ya pekee. Lakini sasa wewe angalia, huyo mtoto atakufikisha kesho ya leo, wakati ukiwa unatembea na fimbo. Hebu jaribu kutathmini tu. Kama wewe umeweza kufika leo, wewe baba, wewe mama, kwa sababu ya mzazi wako, mshukuru mzazi wako na umkumbuke kama yupo hai, mpelekee salamu, mwambie mama asante, baba asante kwa kunifikisha mpaka kuiona siku ya leo. Kama ameaga dunia, muombee mzazi wako. Lakini wazazi wa sasa kwa kweli ni changamoto kuja kuiona siku ya kesho kwa mtoto wako. Ni kweli watoto wanaharibika. Kwa haya machache yafuatayo ninaenda kuyazungumzia. Ninaita kama vyanzo vya uharibifu wa kesho. Ina malezi mabaya. Wapendwa katika Kristo, kinacho kuharibu watoto wetu wa leo ni malezi mabaya. Watoto wamekuwa watoto wa mashuleni na nyumbani. Wanaaga wanaenda shuleni, baadhi yao wanaaga wanaenda tuition.
Lakini hawaendi. Wakiwa shuleni wanalala wakati wa prep time, wanakuletea zawadi ya sifuri, kwa sababu wamelelewa katika haya ninayo kuyazungumza muda mfupi. Kwa watoto wa siku hizi hawana heshima. Siku hizi ukipita mama akipita baba akipita, wewe ndio unamsalimia mtoto. Mtoto, habari yako? Zamani shikamoo baba, shikamoo mama, shikamoo bibi, pole. Wengine wanadiriki hadi kupiga magoti wanapoona wakubwa wanapita. Siku hizi utapishana nao kweli. Utasimama hata kwenye basi hakuna hata shikamoo mama, mama shika daladala hapo. Basi limejaa, katoto kadogo kamekaa kwenye siti. Hakuna hata mama njoo ukae hapa, hakuna. Hamna heshima. Kizazi potofu. Kwa sababu ya kukosa malezi bora. Watoto wana lugha mbaya. Watoto wengine wana lugha mbaya. Wazazi wanapata shida sana. Wanatamani hivi shule itafunguliwa lini? Mama anahesabu tarehe, baba anahesabu tarehe, imebaki siku ngapi? Mtoto arudi shuleni. Kwa sababu amechoshwa na maneno au lugha mbaya. Watoto wanajua mambo ya ajabu kabisa. Sio kweli? Watoto wanakuwa ni tishio kweli kweli. Kweli kweli. Watoto wamekuwa ni tishio hata katika jamii. Leo tunasikia kuna panya route, Panya road. Panya road. Hawa jamaa ni watoto, ni vijana tu. Wamebariki kabisa. Sasa hebu angalia, una kesho yako wewe mama, wewe baba. Utapata shida, utakata mapanga kama Chuck Norris. Watoto wamekuwa Chuck Norris wa kizazi kipya, kizazi cha sasa. Watoto hakika wamekuwa ni taifa la ovu sasa hivi, na ni kanisa linalokuja kuharibiwa na hao. Inafika mahali mzazi anamwogopa mtoto wake hata wa kidato cha kwanza, labda hata darasa la saba, yule aliye chuo kikuu. Mzazi anakosa hata ujasiri wa kumkaribia, kwa sababu wazazi wengine wanasema, huyu mtoto nimempata kwa shida kweli. Sawa, mnakumbuka kama umempata kwa shida kweli, lakini utazipata shida hizo wewe mwenyewe. Nimempata kwa shida sana, kwa hiyo namlea kimayai mayai, amgusi, amsainishi, kwa sababu anamwambia, anaweza kumwambia mzazi, naenda kunywa dawa, afanye nife tu kuliko kwenda kukosa disco. Mwanangu nenda tu, mwanangu, nikuongezee pesa, nikupe gari. Mtoto analelewa kimayai. Hivi wapi kuna maombezi? Mtoto wangu ana shida jamani. Anakuja hapa Emmaus, anaomba watumishi, naombeni pata madhara wewe mwenyewe. Pasipo mwenyewe kujua. Je, unapanda mbegu gani wewe baba, wewe mama? Sasa baada ya hayo unakuta watoto wanapoona hawapati mafundisho ya wazazi wao, wanaamua kwenda kujifunza wenyewe kwenye mtandao, na huko wanafundishana uovu. Mfano, mtoto wa darasa la pili anajua simu kuliko mtu mzima, lakini muulize mtoto, unafahamu neno la Mwenyezi Mungu? Hajui hata kitu. Unakuta mtoto anajua nyimbo za wasanii na anaziimba zote na anacheza vizuri sana michezo yote ya wasanii, lakini muulize, unajua nyimbo za kanisa, nyimbo za ibada ya misa? Hajui. Mtoto anajua majina na wasanii na wachezaji wa timu mbalimbali, anajua vizuri kabisa habari zao wasanii, kwa huyu kamuoa huyu, huyu kaolewa na huyu, lakini hajui hata jina la askofu. Askofu mkuu wa jimbo kule Dar es Salaam hajui, au wasaidizi wake hajui. Jamani, hivyo sio kuwapenda, bali tunajitengenezea bomu lako mwenyewe ambalo likilipuka, wewe mzazi ndio wa kwanza kupata madhara. Sisi tutakuwa mbali sana. Angalia hata mavazi yao. Wengine hawawezi kushangaa mavazi. Akumbuke kwamba wakati mzazi anakuja kwenye kongamano, mtoto yuko kuangalia television, mpira wa miguu. Hivyo ndio kizazi chetu kilicho sasa hivi. Tunashangazwa na mambo mengi mno ambayo hakika yameharibu kizazi cha sasa. Kizazi cha kesho kipo. Naomba tuwe wazi. Napenda kuwa wazi kwa wazazi kwa sababu leo tunakuja kujifunza. Tunataka tujifunze mambo ambayo labda haujawahi kuyasikia lakini yapo. Kama mzazi uko vizuri kwa Mungu na ni mcha Mungu kweli kweli, unafuata maagizo ya Mungu vizuri, watoto uliowazaa watakuwa matunda bora katika familia na katika jamii na katika kanisa. Kama mzazi una malezi hayo mazuri kweli, usingefika hapo ulipo, kwa sababu tayari unajua Mungu yu katikati ya maisha yako. Kwa lazima tuambizane ukweli ili tupone na kuiponya kesho yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wazazi wa leo, hebu tukumbuke au kumbuka tu wazazi wetu waliotulea, walituleaje? Baba yako na mama yako ama mababu na mabibi wa watoto wako, wewe walikuleaje? Tukumbuke tu. Unakuta zamani mama anakuonya kwa ishara tu ya macho, unaelewa. Unaelewa umekosa. Urudi tena. Ampige hata fimbo mtoto. Anamwangalia jicho tu. Mtoto anasema leo mama si yule mama. Kwa hiyo tulikuwa na nidhamu sana. Na ni wazazi ambao walijijenga zaidi na nidhamu tukakuwa nayo. Ndio maana mimi leo ni padri, na wewe leo ni mama, leo ni baba mzuri tu wa kanisa. Wengine wana kazi nzuri sana. Kuna madaktari wako hapa, kuna wanajeshi wako hapa. Daktari mmoja namuona mama pale ametoka Muhimbili, namfahamu mama. Yuko amekuja hapa. Kuna walimu, kuna wachumi wako hapa. Kuna watumishi wazuri sana wako hapa. Hakika wamefikia hatua hiyo kwa sababu ya jicho la mama. Tumsifu Yesu Kristo. Tumekuwa hapa kwa kuwa jana wazazi wetu walijali kesho ambayo ni sisi wa leo. Sasa sisi wa leo kwa malezi haya ya .com, hakika ni ngumu kuiona kesho kwa watoto wetu. Malezi ya 4G, malezi ya 5G, kweli tuna kesho jamani? Soma Luka sura ya 2 aya 52. Uende nyumbani kwa soma Luka sura ya 2 aya 52. Na Mithali sura ya 23, sura ya 23 aya ya 13 hadi ya 14. Tumeona fimbo imetajwa katika Biblia. Fimbo imetajwa katika Biblia. Wazazi wa sasa tunaweza kudhani tunawapenda watoto, kumbe tunawapoteza watoto. Kuipoteza vile vile kesho yao. Mnawadekeza watoto wenu kupita kiasi. Alafu akiwa na ovyo ovyo, kama nilivyosema hapo awali, mnatafuta mganga, mnatafuta mtu atakayeweza kurudisha hali ya maisha yake, inakuwa shida sana. Mnatafuta maombi. Na ndio maana nashangaa kwenye jimbo kuu la Dar es Salaam, acha imani yetu ya Katoliki, lakini Dar es Salaam as Dar es Salaam kuna makanisa mengi sana, mengi sana, na kuna viongozi wa dini wengi sana. Sasa mbona maovu yanazidi kuendelea? Mbona watoto wanazidi kuharibika? Mbona wazazi wanazidi kuharibika na kadhalika na kadhalika? Je, hii imani kweli iko ndani ya familia ambayo ni kanisa dogo? Tumejenga Sisi wazazi tumejenga imani kwa watoto walipokuwa wadogo kama tulivyojengiwa sisi na wazazi wetu, mama zetu, baba zetu, mabibi zetu. Mimi nakumbuka nikiwa kule kwangu kule Moshi na Mama Christina mtumishi alishatembelea mpaka nyumbani kwangu. Bibi yangu anaamka asubuhi, Henry mjukuu, twende kusali. Saa 11 tunaamka tunaenda kanisa, liko mbali Mashaka, unatoka Kilwa kwenda Mashaka. Sasa bibi anajikwaa mpaka hamna hata tochi. Alikuwa anasikia kitu anachotamka Yesu Maria na Yosefu, anasimama. Yaani mtu ambaye ameiva kiimani. Sasa leo hii mtu akikanyaga jiwe tu akijikwaa, pumbavu, nani ameweka jiwe hilo? Ujue maisha tunaoishi katika kizazi chetu. Analitukana jiwe, anaangalia jirani, anasema jirani huyu ameniwekea jiwe, huyu ni mchawi. Hakumbuki Mungu kabisa, yani hakuna. Kwa sababu malezi yetu si malezi yanatokana na nguvu ya Mungu. Imani yetu imedorora kidogo, imetikisika kidogo, kwa sababu ya sauti nyingi zisizo za kweli na zinazoharibu maisha ya familia zetu. Kwa hiyo kuna methali inasema, heri kinga kuliko tiba. Jamani, sio mkali kidogo, yani kidogo tunajaribu kufundisha ili tuweze kujua nini ambacho tunapaswa leo kuomba, na hasa katika kongamano letu hili, ili Mungu atukomboe kweli. Lakini lazima tueleze haya ili tusikosee tena wala tusirudi nyuma tena. Lazima tukubali kuwa tulikosea kulea. Ukitaka kujua tumekosea kulea, tujiulize maswali haya yafuatayo. Mwanao analelewa na nani au na nini? Mwanao kama ni binti yako, kama ni kijana wako, analelewa na nani? Ni sawa kuwa na house girl, sikatai kabisa, ni wewe wazuri kabisa, na wengine wanatusaidia, lakini kama mama au baba lazima uwe na muda na watoto wako, binti yako, kijana wako, hata kama ni mkubwa bado ni mtoto wako. Lazima ukague analelewaje. Lazima. Sisi enzi hizo tulikuwa tunakaa kwenye moto. Hamna television. Television alizileta Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Tulikuwa tunakaa kwenye moto, tunasikia kiberiti, yani kiredio kidogo. Alafu mama na baba wanatuambia story nyingi sana. Tumelelewa katika mazingira hayo ya umoja. Tunaota moto. Tunasikiliza wazazi wanasemaje kuhusu maisha yetu. Na ndivyo tunavyotakiwa na sisi wazazi wa .com tujue watoto wetu wanalelewa na nini. Cha ajabu ni mama akitoka kazini anaenda kwenye shughuli zake, anaenda saluni, anaenda kwa jirani yake kuongea vitu visivyo vya msingi, anamwacha mtoto pasipo hata neno au kumshauri au kujua amesoma nini, amefanya nini. Akirudi mapema nyumbani anachati, simu ndo basi tena kujibu wanasema kujibu messages, wengine kupeleka taarifa hizo wanazoziona wanazisend, forwarding. Mama yuko busy sana na simu, anaposti picha za mabinti waliopotoka, ajui kwamba hata watoto watakuja kupotoka, hivyo hivyo, kwa sababu yuko mbali na jamii na kadhalika. Haya yote yapo katika jamii tunamoishi, na mwishoni haangalii hata mtoto anakula au hali yeye, akija kitandani amka asubuhi. Kwa mtoto analelewa na mashine, alelewi na baba na mama, kama vile kuku mtetemea, anasema kuku mtete anayekaa kwenye mayai, kuku mtetea anakaa kwenye mayai. Baada hapo anaondoka jamaa, anachukua mayai yale kuku anayataga, anapeleka kwenye mashine. Mashine inayaweka katika joto La kutotoa kifaranga, na anatotolewa na mashine, analishwa na mashine, anachinjwa na mashine. Na ndivyo hata kizazi chetu hii tusipoangalia tutakuwa tutaona watoto wanalelewa na mashine. Unaenda kwenye chumba unakuta mtoto ana television kubwa kweli. Baba na mama anajua kabisa mtoto kwenye chumba chake anaangalia vitu vya elimu, lakini kumbe ameenda kumzoa au kumzolea uchafu wa kidunia. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Kwa hiyo watoto wanaogeshwa na mfanyakazi ni kitu kizuri, lakini mzazi ajibidisha hata kumuonyesha mtoto, na mimi ni mama, mimi ni baba, njoo mwanangu. Hakuna. Zamani mimi nilikuwa naogeshwa na mama yangu, nafurahi kweli, nacheza kwenye maji maji. Siku hizi sisi mtoto anaogeshwa anacheza cheza kwenye maji na mfanya house girl, house boy. Kwa tumwachie watoto uhuru wa kutosha, wamekaa mbali na sisi, na mwishoni wanafundishwa ya ajabu. Alafu mama na baba huna muda hata wa kuongea nao au kujua hali zao, bali baba yuko bize na simu, mama yuko bize na simu, baba yuko bize na mpira, yuko na marafiki wenzake huko kwenye baa, masaa yote huko, arudi nyumbani, alofungua maidali. Mtoto anasikia baba ni baba huyu kweli, au ni nota ya bass, mpaka bass imebadilika kutoka kwenye soprano kwenda kwenye bass. Alikuwa mpole anazungumza vizuri sana, kuja fungua mlango hapa. Tena imebadilika. Sasa mtoto anaangalia kinanda gani hiki tena? Umeshaharibu familia. Naomba tuwe na muda na watoto ili tuwanusuru watoto wetu katika safari yetu ya kesho. Ukimsaisha mtoto wako unainusuru kesho yake. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili, umemkabidhi nani awafundishe watoto wako? Umemkabidhi nani awafundishe watoto wako? Tutasoma kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 53 ya 13 tutamalizia. Je, watoto wako wanafundishwa na Mungu? Wananyoshwa na Mungu? Wanatengenezwa na Mungu? Au wanafundishwa na watu usiowaelewa? Je, una muda wa kuwafundisha watoto wako? Katekista ana wajibu wake, padre ana wajibu wake, masista wana wajibu wao. Kuna nafasi yako wewe baba na wewe mama kumfundisha mtoto wako, sio mwalimu tu. Shule itafunguliwa lini jamani? Mtoto wangu arudi shuleni. Unakimbia matatizo, lakini matatizo umeyasababisha wewe mwenyewe. Kwa ni vema kabisa mzazi awe ni mwalimu wa kwanza kwa mtoto wake, kuwakumbusha watoto wako kusali. Mimi mamangu japokuwa alikuwa ndiye asubuhi kanisani, alikuwa ananiamsha kwa likizo. Mwanangu nenda misa, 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 misa. Saa 11:30 tayari, ina saa 12 natoka Majengo pale Moshi naenda Kristo Mfalme misa. Mama ameniamsha, baba naye ameniamsha asubuhi. Leo hii baba na mama mnaosha watoto wenu kwenda kanisani? Hakuna, hakuna hata kidogo. Kwa hiyo inawezekana imani yao imeanza kuharibika kwa sababu wazazi hawajapanda mbegu ya mafundisho mema kwa mabinti wao na kwa vijana. Madhara wewe mwenyewe pasipo mwenyewe kujua. Je, unapanda mbegu gani wewe baba, wewe mama? Sasa badala ya hayo unakuta watoto wanapoona hawapati mafundisho ya wazazi wao, wanaamua kwenda kujifunza wenyewe kwenye mtandao, na huko wanafundishana uovu. Mfano, mtoto wa darasa la pili anajua simu kuliko mtu mzima, lakini muulize mtoto, unafahamu neno la Mwenyezi Mungu? Hajui hata kitu. Unakuta mtoto anajua nyimbo za wasanii na anaziimba zote na anacheza vizuri sana michezo yote ya wasanii, lakini muulize, unajua nyimbo za kanisa, nyimbo za ibada ya misa? Hajui. Mtoto anajua majina na wasanii na wachezaji wa timu mbalimbali, anajua vizuri kabisa habari zao, Za wasanii, kwa huyu kamoa huyu, huyu kaolewa na huyu, lakini hajui hata jina la askofu. Askofu mkuu wa jimbo kule Dar es Salaam hajui, au wasaidizi wake hajui. Jamani, hivyo sio kuwapenda, bali tunajitengenezea bomu lako mwenyewe ambalo likilipuka, wewe mzazi ndio wa kwanza kupata madhara. Sisi tutakuwa mbali sana. Angalia hata mavazi yao. Wengine hawawezi kushangaa mavazi.